Ushindi wa jioni. Namuona hapa mama yangu naye amepiga jezi ya Taifa Stars. Shikamoo mama.
Marahaba, mambo kwema, uko poa?
Salama kwema. Mimi niko poa, wanakuita nani?
Bikizee
Bikizee. Kutoka maeneo gani?
Vingunguti,
Vingunguti, kati kati ya mji.
Kati kati ya mji.
Unauzungumziaje ushindi wa leo?
Bwana, leo raha, furaha, tunatingisha habari hiyo.
Aha. Tunatingisha.
Watanzania, ukisikia Tanzania anacheza mpira wanatuhofu kweli kweli, na bado
Hii mwanzo tu hii.
Hii mwanzo itakuja hiyo nyingine hiyo. Ala, sisi tukichukua hapa tukipeleka hapa tunaingiza.
Kwa hii ni trailer.
Hii trailer hiyo inakuja yenyewe, wajipange.
Wajipange.
Oh.
Wale ambao wana wasiwasi na hii timu, wasiwasi ufe.
Sina. Tena mimi nasema hivi, namtakia Tshabalala anakokwenda, Mwenyezi Mungu amjalie. Mimi nitakuwa bado shabiki wake na nitakuwa bado bibi yake.
We ni shabiki wa Simba ukiachana na. Kwa hiyo unamtakia kila laheri Tshabalala anakoenda.
Tshabalala aende vizuri, acheze vizuri, wasimwache benchi. Mara we Yanga ana tabia mbaya. Wanaona anapopiga pale. Basi kwenda kule wampe namba 1. Sio wampe namba 8. Tunaomba. Leo raha.
Leo
Tanzania oye.
Ni hongera kwa ushindi.
Nashukuru, asante sana.
Kwa namna gani mchezo umekuwa mzuri sana mpaka tunaondoka na alama tatu muhimu?
Mechi ilikuwa ngumu kusema kweli, jamaa walikuwa wako vizuri. Inaonekana wamejiandaa vizuri kimchezo. Na umeona kwamba wanaweza kupossess vizuri na wanaweza kutembea, wanatengeneza nafasi, lakini wameshindwa tu kutumia nafasi ambazo chache walizotengeneza. Na Tanzania tumetumia nafasi muhimu na hatimaye tumepata ushindi. Tushukuru kwa goli la Shomari Kapombe.
Limekuwa la jioni sana, pengine ulitegemea mazingira ya kupatikana goli yangekuwa kama yale?
Nilitegemea kwamba tungeweza kupata goli, lakini sikutegemea kama wakati unaenda, kwa kweli na mimi matumaini yalianza kuisha, kwa sababu jamaa walikuwa wameweza kudhibiti na wanalinda sehemu kubwa ya huu mchezo. Kwa hiyo nikaamini kwamba sasa hapa kupata matokeo ni kazi kubwa na ni kazi ngumu, lakini wachezaji wetu walijikomiti vya kutosha, wakapambana, hatimaye tumeweza kufanikiwa kupata ushindi. Ni ushindi wa Watanzania wote.
Mchezo uliopita goli la pili alifunga Zimbwe fullback wa kushoto. Leo goli la ushindi na la pekee anafunga Kapombe mlinzi wa kulia, na wote wazoefu. Tafsiri yake ni nini?
Na mimi nilipata tabu kidogo kuona kwamba tunatengeneza nafasi lakini wenye majukumu ya kufunga mchezaji wote anaweza kufunga goli, lakini uwezekano mkubwa mwenye majukumu ya kufunga ni forward line. Lakini bahati mbaya nafikiri mwalimu afanyie kazi hilo ili washambuliaji wetu waweze kufunga magoli na hatimaye kuweza kusogelea katika adhima ya kushinda kombe hili.
Kwa hiyo swala la kushinda hili kombe bado matumaini yanazidi kuongezeka, si ndio?
Matumaini yapo makubwa, na mimi nimejiandaa kwa tarehe 30 kuwepo Nairobi kwa ajili ya kushuhudia fainali ya mashindano haya. Na naamini Tanzania itakwenda fainali.
Yaani ushaandaa tiketi ya kwenda Nairobi kuishuhudia fainali kati ya Tanzania na mwingine atakayefuzu.
Tayari kabisa. Naamini Tanzania tunakwenda fainali na tumejiandaa hivyo, na naamini tutakwenda kufika fainali na tutakwenda kushuhudia hiyo fainali.
Kipi kocha aboreshe?
Kikubwa aongee na washambuliaji waweze kuhakikisha kwamba nafasi chache zinazopatikana ziweze kutumika, kwa sababu tunapata nafasi lakini hatutumii vizuri. Nafikiri akae vizuri na forward line ili tuweze kuhakikisha kwamba tunashinda.
Mimi nikushukuru na usiku mwema.
Asante.
Bwana wajomba, inakuwaje?
Vipi msheji wangu?
Tuko poa?
Niache kwanza.
Inakuwaje sana? Inakuwaje mzee?
Fresh babu.
Tuko vizuri?
Pamoja sana.
Goli la jioni sana.
Bwana hatari.
Babu.
Bwana hatari. Yaani ile Bwana uwanja mzima waka moto.
hali jukwani ilikuwaje?
Uwanja mzima umewaka moto. Uwanja mzima umewaka moto. Hatari, yani Lakini sasa hivi hii ndio mwanzo.
ilikuwa la jioni sana.
Taifa Stars amejipanga vizuri na Mgunda aweke vizuri timu yake, nani timu yake mechi inayofuata kwa weekend, yani Jumamosi Jumapili, tuonyeshe maajabu kama haya. Sasa hivi tuko vizuri sasa hivi. Taifa Stars shaka hakuna.
Hakuna shaka.
Taifa Stars shaka hakuna wote. Taifa Stars shaka hakuna.
Yaani wakiendelea hivi, mimi kila siku mjomba, mimi uwanjani naingia. Kila siku. Ila wakifeli tu, oya, watatuangusha kabisa. Sasa hivi tunaona watu wanakuja uwanjani sasa hivi. Mwanzo tulikuwa hatuji kabisa. Sema sasa hivi, oya, kazi ipo na watakoma. Na mechi ijayo tunakuwa wengi zaidi.
Bwana poa wazee wangu.
Haina noma
moja sana. Bwana, hao ni Watanzania ambao ni wanatoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kuona namna gani. Bwana vipi?
Poa, mambo vipi?
Tuko vizuri?
Safi kabisa.
Umelifurahia goli la jioni kwa furaha ya kiasi gani?
Of course kwa Watanzania wote tumelichukulia kwa furaha kwa sababu mechi ya leo inakwenda kutupa majibu kwamba ni mechi ya pili mfululizo kushinda, bado mechi mbili. Tuna Madagascar na tuna mechi ya So kwa matokeo hayo ilikuwa ni nzuri kwetu.
Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Kwa sababu mechi ilikuwa kidogo tofauti. Mechi ya tekniki ilikuwa ni ngumu kuifungua. Lazima baadaye kama uliona substitutions zilivyotokea, Shani kuingia alikuwa anakaa chini afu juu anamwachia Fei akae pale mbele. So ilikuwa kitu kizuri kwetu.
Sawa sawa.
Yes.
Sababu ya Kagoma ilikuwa mapema sana. Kuna namna ilikutikisa kama shabiki jukwaani kwamba anatoka yeye ataingia nani?
No, kwangu mimi siangalii mpira kama watu wengine wanavyoangalia.
Oya.
Lakini kwa sababu ilitoka kutokana na kwamba mpira nilikwambia mpira unaochezwa kwa formula ni mgumu zaidi. Timu ilikuwa haifiki mbele. Sometimes unamuona Faisal alikuwa anakuja mpaka namba 2, namba 3. Kwa maana kwamba pale katikati walikuwa wanajua. Jamaa alikuwa wako tafu, walikuwa ni warefu afu wako tafu. So ilikuwa ni ngumu kuwafungua. Maana yake sometimes kocha lazima inabidi aangalie, atafute njia za kubadilisha. Alivyotoka alivyoingia mwingine ilikuwa ni ngumu, bado ikawa ni ugumu ule ule. Bahati nzuri ndio maana kwenye benchi la ufundi kuna watu wengi, sometimes tunashauriana. Leo kuna wakati mashabiki wanapiga kelele atoke nani atoke nani, lakini mpira wa formula ndivyo ulivyo. Matokeo yanakuwa hayaji kama unavyotarajia na timu haichezi kama inavyotarajia. Sometimes ndio hivyo, lakini kwangu mimi naipa benchi la ufundi hongera kwa sababu ni kitu kizuri kufanyika. Lazima tujaribishe mara zote. Sometimes ukiona mbinu hii imekoseka tunaongeza nyingine mpaka mwisho wa siku imetokea hivyo kutokea.
Naweka nyingine.
Sometimes unaona dakika za mwisho tulipush kidogo na mashabiki tuliendelea kuongea kupiga kelele, sometimes ikawa inaleta morali kwenye game.
Sawa, kwenye goli tatu ambazo tumefunga kwenye mechi mbili, mbili zimefungwa na walinzi tena ni wa pembeni. Tunapaswa kujisifia kwamba timu yetu kila mtu anafunga ama ni dalili ya kuonesha kwamba changamoto ipo kwenye eneo la ushambuliaji kwa ambao wanacheza mbele pale?
Kwa kuiongea kimchezo hiyo sio sahihi, kwa sababu wote wachezaji wote 11 wana majukumu ya kushinda. Sometimes tunatakiwa kushinda, sometimes tunatakiwa tukabe. Maana yake timu inapokuwa inapatikana matokeo kwa mabeki, hiyo ni ubunifu. Sasa tunakuja kwenye ubunifu. Angalia goli alilofunga Mohamed Hussein mechi yetu ya kwanza, ilikuwa ni ubunifu. Touch zilizotokea, akaenda kwenye eneo la penalty box, akaikuta, akapiga kichwa kizuri. Na leo unamwona Kapombe ametokea tena ubunifu. Timu ikiwa inaendelea kupush ndani, yeye alisogea kwenye position yake, akaiomba mbele mechi ilivyokuja, akascore. Lakini alikosa mara kwanza, ya pili akaweza kufanikiwa. So kwetu tunasema kwamba ni kitu kizuri kinachohitajika kwa sasa. Tunahitaji timu nzima kucheza, na hii ni mafanikio ya viongozi wetu wa mipira, viongozi wa shirikisho, viongozi wa nchi. Unajua mabadiliko ya mpira leo tunashangilia, lakini aliyoleta mafanikio makubwa ni rais wa awamu ya 4 kumleta Maximo Tanzania. Mpira ndo kaanza kurudi katika frame. Leo tunafurahia mama anaongeza juhudi zaidi kuturuhusu Watanzania wote tushiriki kuangalia. Kwetu tunasema ni marais ambao kwenye tunuko la mpira hatutowaweza kuwasahau. Na vyombo vya habari pia vimesaidia sana.
Sawa bwana. Tuna kazi kubwa sana.
Asante sana.
Bwana, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Sawa.